Baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza kutoka maeneo ya Rift Valley sasa wanamtaka waziri wa elimu Ezekiel Machogu kujiuzulu kutokana na dosari za usahihishaji wa mitihani iliyoripotiwa humu nchini. Wabunge hao wakiongozwa na mwenyekiti wa kamati ya elimu bungeni Julius Melly pia wametaka wizara ya elimu kuagiza kusahihishwa upya kwa mitihani hiyo. John Wanyama ana mengi zaidi.
Siku chache tu baada ya kutolewa kwa matokeo ya mtihani wa KCPE mwaka huu, wabunge kutoka mrengo wa Kenya Kwanza kutoka eneo la Rift Valley sasa wanamnyoshea kidole cha lawama Waziri Ezekiel Machogu kutokana na dosari zilizojitokeza kwenye matokeo ya baadhi ya wanafunzi.
Na Kenya mzima wanalalamika kwa mambo ya KCSE. Watu wanaona, I mean KCPE. There is a feeling that KCPE was not fair, was not credible.
This is pure shame for our republic and for our education system. We cannot accept.
Wabunge hao waliokuwa wakizungumza eneo la Kapsowar, kaunti ya Elgeyo Marakwet, wakati wa kuchangisha pesa za kujenga kanisa, wamesema Waziri Ezekiel Machogu ameshindwa na kazi ya kulainisha matokeo ya elimu.
What was the essence and haste ya Machogu kuharakisha hii mtihani mpaka ni kama walilazimisha wenye walikuwa na mark wanafunga macho na kumark tu na kuassume hii ni 83, hii ni 83. Now we are shattering hopes of our young children.
Wazazi wanalia. Tuwezi kuwa na mtihani ambayo watu hawaelewi matokeo inaenda namna gani. Mwaka jana tulikuwa na mambo ya ish ish, mtihani ya form 4. Tukashinda, shule imekuwa number 1. Hii shule imetokea wapi? Ijulikani, lakini ikawa number 1. Mara hii imepatikana, si uliona mambo yake. So tafadhali tumfanye inquiry, sababu mwenye anaumia ni mzazi wa kawaida.
Viongozi hawa wakielezea dosari iliyojitokeza sio ya kawaida, wakitaka baraza la mitihani kurekebisha mambo.
It's not possible. Mimi nimewahi kuwa mwalimu, kupata wanafunzi wapate marks sawa 875 all through watoto 100.
And chairman, sisi tulivumilia tulipoona hii CBC venye ilikuwa inaenda. Iko na mashida mingi, iko na tabu mingi, lakini raia walivumilia wakati rais aliposema wacha tusukume venye iko, tukavumilia. But we don't like it. Lakini sasa wakati tumeanza kuvumilia, mnaanza kuharibu. Ati mtihani sasa hii watoto wenye mmeharibu mtihani yao. Will you remark it or will you do another exam?
Unapata mashule zingine wanafunzi wanascore marks moja, the entire school wanascore marks ati ya science 75 kutoka juu mpaka chini. Hiyo inawezekana kweli? Shule nyingine ati watoto wanapewa marks ya ile course hawakufanya. Hiyo vitu inawezekana kweli?
And this is laziness. Hakuna njia nyingine, hakuna jina nyingine ya kupatia kwa Machogu. This is laziness on your work.
Unapata mtu ako na 80 na amepatiwa B+. What is that? Au unapata mtu ako na 75 ako na A minus, mtu wa 80 ako na B+.
Baraza la KNEC likitarajia kutoa mwelekeo kuhusu dosari ya matokeo ya KCPE. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Elgeyo Marakwet.